Mungu tumepata matokeo, sio kile ambacho tulikuwa naitegemea, but mwisho wa siku tulisema tunahitaji kufuzu na tumefuzu. Pale ambapo tulikosea kama team lazima tujirekebishe, kwa sababu hii mechi ni warm up kwa ajili ya mechi inayofuata. But kwa kifupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi kwa kweli lazima tufikirie squad ambayo itatumika, akili ambayo tunaingia kwenye mechi na strategy ya game. Tulivyocheza leo kwa kweli hatujafurahishwa. I'm going to be honest, very disappointing, but naona mpaka dakika za mwisho naona watu wana fight ile fighting spirit. Lazima tufikirie upya kile ambacho tunaweza kuboresha kwa ajili ya mechi inayofuata. Dirisha dogo inafunguliwa hivi karibuni, lazima tuangalie hali ya timu, report ya mwalimu anayoleta next week, ili tujue kama tunahitaji kusajili, tusajili wapi, kama tunahitaji kuboresha tufanyaje. Lazima tufanye maamuzi magumu ili tupate kile ambacho tunaanza kuitegemea kwenye group stage. Ushindani ni mkubwa ndani ya Tanzania na pia nje ya Tanzania.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umekwisha salama na tumeweza kuqualify. Hilo ndio kitu cha muhimu kwetu. Malengo yetu ilikuwa sio kushinda, ni kuqualify. Kwa hiyo game plan yetu uliona na mwalimu amefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua timu sio mtu mmoja, timu ni watu wengi. Timu ni watu wengi. Chama si sawa, ni mchezaji mzuri, lakini naona tumekuwa tunamzungumzia sana Chama, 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 as if kwamba hii Simba haiwezekani kucheza bila Chama. Chama ni mchezaji mmoja, tunashukuru mchango wake ni mkubwa kwenye hii timu, lakini sasa tunamzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye anaitumikia timu nyingine. Sasa mimi nikianza kumzungumzia Chama wakati sio mchezaji wetu, nadhani nitakuwa nakosea. Bahati nzuri umesema vyombo vya habari vya Zambia. Sasa mimi sina ushahidi kwamba hivyo vyombo vya habari vilizungumza maneno hayo, na kama alinipigia, sasa tumeongea naye mara nyingi, anatupigia, tunazungumza naye, ni mchezaji wetu. Tukishinda anatupa congratulations, tukifungwa anatupa pole. Hii ni kawaida, ni mchezaji wetu, ni familia ya Simba. Ubingwa wa Confederation ndio nafasi yetu. Nani amesema sisi tunataka kufika nusu finali? Sisi tunataka ubingwa wa Afrika mzee. Hii tunakwenda kuchukua. Hili gari lilishawaka. Tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili la Afrika. Niwaambie kwanza wana Simba wawe na confidence na timu yao. Timu yao ni nzuri na inaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, hakuna. Tunaenda kushindana na timu ya kawaida ambayo iko kwenye ligi kama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sioni shaka, sioni wasiwasi why tunazungumzia. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Wala hakuna sababu ya kuhofia, wala sisi Simba sio watu wa tambo, sio watu wa kujivunia, lakini tunachosema kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunashinda.
Na wao wenyewe pia wanahitaji ushindi.
Sasa mimi siwezi kuwasemea wao, mimi nasemea timu yangu.